Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ndio Bongo One Media, channel namba 1 ambayo itakupatia taarifa za habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja ninaenda kukujuza taarifa za usajili kupitia kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ambao usajili huo unaenda kufanywa na timu ya Da Young African. Nitakuwa nina taarifa kwa ufupi kuhusiana na usajili ambao unakwenda kutikisa Yanga. Ni kama wamepoa katika masuala ya usajili, huku wakisubiri timu nyingine zifanye usajili. Baada ya hapo utaona wao wanafanya kile ambacho wanataraji kukifanya. Unaambia kwamba kupitia Baba Sports ya Instagram wanakwambia tetesi zinasema kuwa klabu ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji BASIALA AGEE kutoka klabu ya Union Maniema kwa mkataba wa miaka 2. Anaitwa BASIALA AGEE kutoka Union Maniema kwa mkataba wa miaka 2. AGEE alikuwa ni pacha wa Max Nzengeli katika klabu hiyo kabla ya Max Nzengeli kutua Yanga mwanzoni mwa msimu huu. Ni taarifa ambayo imekamilika na imejikamilisha, haina mambo mengi na mambo yanajielezea yenyewe kwamba taarifa zilizopo ni Yanga kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji BASIALA AGEE kutoka klabu ya Union Maniema kwa mkataba wa miaka 2. AGEE alikuwa ni pacha Max Nzengeli katika klabu hiyo kabla ya Max Nzengeli kutua Yanga mwanzoni mwa msimu. Nadhani ni taarifa kubwa zaidi ambayo mimi nakujuza kwa siku ya leo. Wachezaji huwa wanasajiliwa katika vipindi viwili. Kuna dirisha kubwa la usajili linalokuwa ni baada ya msimu wa usajili, na kuna dirisha dogo la usajili ambalo linafanyika katikati mwa msimu kama ambavyo tumeshuhudia misimu yote. Lakini asilimia kubwa ya wachezaji wanaosajiliwa dirisha kubwa ni wachezaji ambao wanakuwa na viwango vikubwa, maana timu nyingi huwa zinamalizana na wachezaji wao. Wachezaji wanaosajiliwa dirisha dogo huwa ni wale wanaovunjiwa mikataba ndio wanaweza wakawa bora, lakini wale wanaokuwa wamemaliza muda wao au wale wanaotemwa na timu, asilimia kubwa viwango vyao vinakuwa vya kawaida. So ngoja tuone Yanga wamevunja mkataba au wamesajili mchezaji ambaye amemaliza muda wake. Ndio jambo kubwa ambalo linazungumziwa kwa sasa kuhusu usajili unaoendelea ndani ya Yanga katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Una maoni yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.